Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema wanatambua madeni ya wakulima ambayo bado hayajalipwa mpaka sasa na serikali inaendelea kuyafanyia kazi.
Yako makando kando, si ndio jamani? Tunajua kuna ushuru wa AMCOS hamjapata, si ndio? Na kuna baadhi ya wakulima wachache ambao fedha yao ilitumika kushindilia magunia na kusafirisha pamba, si ndio? Tunalishughulikia. Lakini ninachotaka niwaahidi, msimu unaokuja hatutorudia kukumbana na shida tuliyoipata msimu huu.
Wakulima ambao bado hawajalipwa fedha zao wameeleza adha wanazokabiliana nazo, huku waliolipwa wakiishukuru Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Simiyu kwa kusimamia makampuni yanayodaiwa kulipa fedha hizo.
Hela wanaleta lakini kiasi kidogo sana, hatutoshi. Ina maana wanunuzi wa pamba tunadai, na mpaka sasa sijapata hela. Ina maana kila mtu amelima ana matumizi yake, mwingine anatakiwa anunue chakula, lakini saizi hakuna hela.
Nilikuwa na nadai kama 1,672,000, nimezipata zote.
Mpango mkakati wa kipindi cha miaka 5 uliozinduliwa unaotekelezwa chini ya kampuni ya Gatsby Africa umelenga kuongeza tija katika uzalishaji kutoka kilo 150 kwa ekari moja hadi kufikia kilo 600 kwa ekari moja.
Lakini lengo kubwa ni kuongeza tija kutoka sasa wastani wa kilo 150 au chini ya 200 mpaka kilo 600 kwa eka katika kipindi cha miaka 5, na hiyo inapatikana kwa kuongeza uwekezaji katika shamba. Pia unajumuisha masuala ya huduma za ugani ambazo ni kitu muhimu sana katika kuboresha tija.
Kupitia mashamba darasa ambayo yanamwezesha mkulima kujua ni namna gani ataweza kuzalisha zao la pamba kwa tija, ndilo linalotajwa kuwa ni suluhisho la tatizo la bei ndogo kwa wakulima, kwani pale mkulima atakapozalisha kilo nyingi katika ekari yake, basi hata akiuza kwa bei ya chini kiasi gani ataweza kuona manufaa. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.